Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, tena nipo hapa kwa mara nyingine na mzee Kilinge. Huo mimi simwachi, amenipa maajabu ambayo nastaajabu mpaka saa hizi. Ili kusikia na kuona na kupata vitu vyote, subscribe na kulike na kucomment ili upatane na mzee Kilinge, ana madini. Cha kwanza nachotaka kumuuliza, alichosema Feisal hafungi na akifunga anamuongezea Aziz Ki magoli yanakuwa matatu. Alitabiria kwamba yatakuwa 20. Baada ya kusikia Feisal kashinda huko, basi akamuongezea likawa la tatu, na mengine alitaka kuja. Sijajua mpaka sasa hivi. Nampa maua yake kwanza kwa utabiri wake. Sio utabiri tu, kaniogopesha kidogo. Ndugu mtazamaji wa Rama White, sasa hapa nipo naye mzee Kilinge. Habari yako bwana?
Safi, mambo vipi?
Safi. Habari ya hapo ulipo? Kwanza maua yako huko, watazamaji wa Rama White TV wanataka kusikia ni yaliyosema kweli. Nimekuja kudhibitisha na kupa vyeo vitatu kama unavyoona nyota za Yanga na kubariki. Twende kazi sasa. Hapo ulionaje mchakato wa kiatu? Kwanza ulisema umekesha kwa ajili ya kiatu na imefanikisha ripoti zako zile ambazo kwa umeniambia.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ligi kuisha salama, kwa mapambano ya muda mrefu tulivyotokea mpaka lilipofikia. Tulipambana na gurudumu tumelifikisha sehemu husika na mbalimbali. Niwashukuru kwanza uongozi wa Yanga, niwashukuru benchi la ufundi, nishukuru wanachama wote wa Yanga na wapenzi wa Yanga na wadau wote wa Yanga. Unaona bwana, lazima tupongezane na hapa shukrani kwa mapambano ya muda mrefu mpaka kufikia pale ilipofika na mpaka tukabeba kombe na vile vile tukachukua ufungaji bora. Mimi nikirudi katika pointi yako, katika swali lako sasa, kwa jinsi ambao ulivyoniuliza kuhusu Fei na Aziz Ki. Kwanza Aziz Ki ni mchezaji mkubwa kwenye profaili, ana profaili kubwa. Aziz Ki kapita sehemu nyingi sana, unaona bwana, kaliba yake ya mpira ndo yani katika timu alizochezea chezea. Aziz Ki sio mchezaji mdogo, na mimi nilisema vile, ninajua kwamba Fei Aziz Ki alimfanya nini, umeelewa? Msimu uliopita yule yuko pale kipindi cha Nabi, sio kwamba Aziz Ki alikopo kiwango kile kibovu tulichokuwa watu wanakiona kusema kwamba Aziz Ki kiwango ana kiwango cha kawaida. Fei alichokafanya anakijua ye mwenyewe, na sisi wazee wa Kilinge tunakijua. Yule alimfunga ili asitambe na asionekane mchezaji wa maana na asionekane yuko vizuri. Baada ya kugundulika lile, Fei ndo mgogoro ule ndo leo uanza. Sawa eh? Lakini yote kwa yote tukija huko, Fei najua anapokimbiliaga, mimi najua mzee wa Kilinge anakimbiliaga huko Zanzibar, kuna sehemu kama tatu hivi. Unaona bana, kuna sehemu moja huko Unguja, kuna nyingine Pemba, yote Zanzibar hiyo. Sawa eh? Ana watu wake watatu ambao hata Simba aliwapelekaga huko. Umeelewa vizuri? Sasa moto alimoenda msitu na wajua mzee wa Kilinge. Unajua mwanajeshi kwanza ukisoma ukajua kambi, ukajua adui yako kakaaje, ukajua nani kakaaje, yani ukajua mpaka huyu anakula saa ngapi, huyu analala saa ngapi, huyu anacheka saa ngapi, huyu anavaa saa ngapi nguo anapendelea nguo rangi gani, basi ujue kambi yako, yani wewe sasa wewe yani uko mtupu ujue. Sasa ndo yule Fei, si dunia, mimi mzee wa Kilinge nimeanza kumfuatilia muda mrefu na nikamsoma na nikamjua jinsi gani ambao alivyo.
Mzee Kilinge, nikukatishe bwana.
Sasa yote kwa yote.
Mzee Kilinge, si mapovu tu yanakutoka kutokana aliondoka pale bado ulikuwa unampenda wewe.
Sawa. Kumpenda? Kumpenda?
Si mchezaji wenu alikuwa?
Mimi wewe naipenda Yanga tu, simpendi Fei mimi wewe. Tena yeye tu mwandishi kwanza swali hilo mimi usiniulize. Sawa. Mimi yani kwanza nisikilize vizuri. Napenda anayevaa jezi ya Yanga. Simpendi mtu asiyevaa jezi ya Yanga. Kwanza uelewe hapo. Yaani hapo kuna vitu viwili tofauti ujue. Yaani kwanza kuna vitu viwili tofauti. Usinipelekeshe katika sehemu unaambia unampenda mpaka sasa hivi mimi simpendi. Yaani katika mtu namchukia yule, mimi namchukia. Kwa sababu kwanza alisema ondoke engineer, yeye ndo afanye. Unakumbuka?
Si mchezaji?
Unakumbuka?
Ndio kumbukumbu na, lakini si mchezaji ana nafasi naye kuongea.
Hebu sema alisemaje?
Au umemaliza kila kitu?
Nakuuliza wewe. Amemaliza kila kitu vipi? Sema, unaficha ficha nini?
Umemaliza ulichokiongea, ndicho kilikuwa tunatukisikia amekisema kwamba akitaka arudi pale bado ana mapenzi na Yanga, ila huyo engineer aondoke.
Kipi? Sasa yeye na engineer nani mwenye akili?
Hapo ndo mtaka kuchagua nyinyi sasa.
Nakuuliza wewe. Wewe si ndio unanioje mimi?
Engineer ni bosi sasa, sijui mshahara alikuwa anataka alipo na nani.
Mbona unajificha ficha? Ni waandishi mwe mbona kwa kama mnajificha. Hebu sema kama hii mbichi mbichi, sema kavu kavu, sema kwamba nyeupe nyeupe. Yule mimi ndo alivyo kwanza kaniuzi pale tu kusema kwamba engineer aondoke arudi yeye. Sasa yeye haya, yeye kama nani sasa? Arudi pale kama nani sasa? Haya, mfungaji bora kama nani? Kombe limeenda wapi? Yeye na engineer nani mwenye akili?
Yaani sisi tumtoe mtu mwenye akili tumchukue mwendawazimu, si ndio?
Hujasikia kwamba kawa na msimu mzuri zaidi kuliko alipotoka?
Uko wapi?
Huu hapa umeona kapiga naye mpaka magoli ngapi? 18, 19.
Msimu huu mzuri sikupatia huko kwenye lamba lamba huko. Umeelewa vizuri? Sasa sisi Aziz Ki ana msimu gani?
Ndio kao bora zaidi Afrika nzima.
Aha. Sasa kwa maana hiyo ndo maana yake unajua. Sasa tunarudi. Mimi niliongea vile kwamba hawezi kufunga huyu mdogo, hawezi kuchukua kiatu, na niliapa Mungu. Nikasema labda Mwenyezi Mungu aingilie kati, kwa sababu sisi wengine Mwenyezi Mungu katupa makalama na katupa uwezo. Unajua Mungu kuna watu anawajalia kipaji fulani. Kwanza uelewe ujue. Watu tuko tofauti tofauti. Kuna watu wanajaliwa kwamba hawa wana uwezo huu, na kuna watu wanajaliwa hawa wana uwezo huu, na kuna watu wanajaliwa hawa sio na uwezo huu. Sasa mimi Mwenyezi Mungu ninashukuru kanijalia kipawa fulani ambacho chenye kujua kusema kwamba la mbele katika hivi vitu vinavyotokea hivi vidogo vidogo hivi ni nini. Yaani alicho Mungu alivyoninyima mimi vitu vile vikubwa, sasa hivi vidogo hivi vya kujua kusema wewe utafunga. Mimi hivyo ninavijua. Na ndio maana nikajua Fei hawezi kuchukua kiatu, na kama atachukua kiatu njoni mkate mguu. Nilisema hayo maneno kibao tu. Umeelewa vizuri? Na nikasema Fei akishinda goli Aziz Ki atapiga 3, akishinda goli tena Aziz Ki atapiga 4. Nikakwambia Aziz Ki ataishia magoli 22, imezidi au imepungua 21. Kama inakosekana sana 20. Sijakwambia hivyo?
Yote ulisema, ndio maana nikakupa maua yako vizuri tu.
Nilikwambia. Nilikwambia hilo swali, nilikwambia hilo neno nilikwambia.
Hilo tu nimesadiki sana. Na majibu nimeyaona.
Aha. Sasa nilikwambia vile kwa sababu ninajua yule mtoto mdogo tu hawezi kushindana na wazee wa Kilinge kama sisi. Yule mtoto mdogo tu. Yaani mtoto mdogo yake nepi na pipi tu. Unaona bwana, unatembezea pipi. Yaani sasa ikipita ndege unamwambia ndege nakununulia, wakati uwezo wa kununua ndege una, ndo sasa na yule Fei. Sasa kiatu nilikwambia kama kiatu atachukua urojo ndo itakuwa kiatu. Mimi nilikwambia kiatu Fei hapati. Azikili uchi mara 92,000. Nilikwambia kiatu afanyeje? Hapati. Labda atachukua kiatu cha urojo, sio kiatu kile cha dhahabu kile. Kile cha dhahabu atakuwa cha Aziz Ki tu. Na akachukua nani? Aziz Ki. Na nilikwambia wazee wa Kilinge, iwe damu, iwe mvua, iwe shoka, iwe mundu, iwe jembe, iwe nini, iwe nini. Nilikwambia Fei habebi kiatu. Na kweli hajabeba nini? Kiatu. Kwa sababu mtoto jeuri unampeleka kijeuri jeuri, mtoto mtukutu unampeleka kitukutu, mtoto mshenzi unampeleka kishenzi kishenzi, mtoto asio na adabu usitafute busara, wewe kanyage tu. Umeelewa vizuri? Yaani mpelekee moto. Na nikampelekea moto kweli kweli, na tukaziba. Alipotandika tu kule za Kilinge hapa nikajua. Nilivyojua tu basi baba ngoma imechange. Tu hapa hapa Aziz Ki hati.
Maana niliona baada ya faulu tu afu nikaona tena la pili.
Umeelewa vizuri? Haraka haraka ile baba inaitwa.
Ulikimbizaje kwanza pale?
So kimbizaje, kwa sababu ule moto mimi nilikuambia siku na nioje, nilikuambia leo ndo siku ya mkesha kuwasha moto. Nilikwambia moto utafanyaje? Utawaka. Yaani kama uchawi utanuka, kama wazee Kilinge utanuka. Kama yeye anajua hapa, sisi tunajua hapa. Kama anajua huku, yeye anajua huku. Kwa sababu Aziz Ki ana ubora, Aziz Ki ana quality, Aziz Ki mchezaji mkubwa, Aziz Ki ana kila kitu. Aziz Ki asubiri mpira unipe ndo nifunge. Aziz Ki ana kila jambo. Umeelewa vizuri? Aziz Ki ana nguvu, yani uchukui mpira kwake. Aziz Ki ana talent ya mpira, Aziz Ki kakulia sehemu za mpira. Aziz Ki ana kila jambo. Sasa inawezekana vipi msimu uliopita ule ikawa Aziz Ki huyu anaonekana wa kawaida kawaida, alichukua ile nini ule mchanga kwenye kiatu chake akaenda kufanya vitu vya ovyo. Umeelewa vizuri?
Umejuaje wewe?
Mimi ndo ninakwambia hayo, hizo za ndani nakwambia, si ligi imeisha hii.
Umejuaje?
Sasa hivi tunaamua kuongea tu. Umeelewa vizuri? Yule alichukua kiatu ndo govi.
Nani alichukua?
Yeye yule Fei alichukua kiatu cha Aziz Ki, wanamuuliza unaenda nacho wapi? Anachokisema hakuna. Umeelewa vizuri? Yule baada ya Aziz Ki kwenda kwao kupanganyika kurudi na chuma kimebuka. Akaanza yeye mimi nataka, akagaili kambini. Umeelewa vizuri? Ndio ile mara Azam anataka kuchukua.
Uliona nini sasa?
Mara ndio ninakuambia hivyo vitu. Sasa hivi tunaongea kwa sababu ligi imeisha, kitendo alichokuwa anakifanya yule pale. Na ndio maana nakwambia anataka kumpenda yule ni mtu ambaye kama namuona akili zake naye hazifai. Sasa yote kwa yote mimi nikikwambia kitu kwamba hiki achukui huyu kwenye mpira, nikikwambia kitu kwenye mpira, nikikwambia hiki achukui huyu, yani we kali, nikwambia hawa leo wanafungwa, wanafungwa kweli. Nikikwambia hii leo itakuwa dhuluma, dhuluma kweli. Nikikwambia leo hii sasa ni kitu ambacho nilikwambia atabeba kiatu labda cha ulojo, sio kiatu cha dhahabu. Sasa kabeba ulojo aende akale na shangazi yake, kwa sababu yule hana adabu. Nilikwambia